Unaweza kujenga mshikamano, unaweza kuinua e Bwana, unaweza kubariki, unaweza kuponya, unaweza kutenda matendo makuu ya ajabu katika maisha yetu, katika jina la Yesu. Tunaomba nguvu ya madhabahu, nguvu ya madhabahu yako e Bwana, nguvu ya uwezo wa madhabahu itembee na kila mmoja. Oh, anapoenda kazini, nguvu ya madhabahu itembee naye. Anapoenda kwenye biashara, nguvu ya madhabahu itembee naye. Anapoenda kwenye familia, nguvu ya madhabahu itembee naye. Anapoenda mahali popote, nguvu yako ya madhabahu itembee pamoja naye. Ukamfunike Bwana, ukamlinde Bwana, ukamwinue Bwana, ukamtoze Bwana, mwepushe na nguvu zote kinyume na mapenzi yako, katika jina la Yesu. Anaposogea mbele yako Bwana, anapokusogelea Mungu, akakuone Bwana, akakusikie Bwana, akakukote Bwana, akapokea kutoka kwako. Anapoleta mahitaji, Yesu, pokea mahitaji ya watoto wako Bwana, pokea mahitaji ya watoto wako Mungu, akakutane na majibu. Hiyo nguvu ya madhabahu itembee pamoja nao, akapokea majibu yako. Anahitaji afya, akapokea afya Bwana. Anahitaji nguvu, akapokea nguvu. Anahitaji amani, akapokea amani. Anahitaji kulipa madeni, akapokee Bwana. Anahitaji Mungu kunyanyuliwa kwa biashara yake, Yesu akapokee, akapokea kutoka kwako. Nguvu yako ya madhabahu itembee pamoja naye, itembee na watoto wao, itembee na familia zao, itembee nao Bwana. Usiwaache Yesu, wasione kupungukiwa, wasione hata wakati mmoja ya kwamba wamepungukiwa Bwana. Mkono wako uwashike, mkono wako utembee pamoja nao, maana ulitembea na Nuhu, maana alikuwa mwenye haki, anaokukimbilia Bwana ni wenye haki wako. Yesu, wasogeze kwako, Mungu wasogeze kwako, madhabahu yako e Bwana ikatoe baraka kwa ajili yao, itoe baraka kwa ajili ya watoto wao, itoe baraka kwa ajili ya uzao wao, itoe baraka kwa ajili ya kazi, itoe baraka kwa ajili ya biashara, katika jina la Yesu. Na kila nguvu ya adui itakayowasogelea ikutane na wewe, kila nguvu ya adui itakayowafuata ikutane na wewe, kila nguvu yoyote itakayowafuata ikutane na wewe, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mkono wako Bwana haujawahi kushindwa, mkono wako Bwana unabariki, bariki watoto wako, hiyo baraka madhabahu itembee pamoja nao, baraka madhabahu ikutane na haja zao, ikutane na familia zao, ukawainue Bwana, ukakutane nao Bwana. Wako wanaoteseka kwenye ndoa zao, zimekuwa kama mahali ambapo Mungu hapana amani, lakini umebeba amani nyingi katika mikono yako Yesu, kutana nao. Wako wanahangaika hawaoni kipato, ni kama kina yumba, lakini wamebeba baraka za vipato vyao kwenye mikono yao. Yesu, enda kawainue. Wako ambao wanahangaika kutafuta ajira za kuwaona watoto wao, lakini hawaoni Bwana. Wamewasomesha kwa gharama, lakini hawapati ajira. Yesu, kafungue malango, madhabahu yako ikafungue malango, madhabahu yako ikafungue njia, madhabahu yako ikaone Bwana hitaji la watoto wako. Wako ambao watoto wao, oh Mungu anawasumbua hata wanapolipa ada watoto hawakai darasani. Yesu, ninakusihi, nenda katende muujiza, nenda katende muujiza, maana unaweza Bwana kupitia nguvu ya madhabahu, maana unaweza Yesu kupitia nguvu ya madhabahu, katika jina la Yesu. Asante Mungu kwa ajili ya sadaka ambazo watoto wako watakutolea, ninaziweka mikononi mwako Bwana na kuzidhabihu mikononi mwako. Ninakuomba ee Bwana, wanakutolea ikambatane na maombi wanaoomba, iambatane na mahitaji walio nao, wakapokee kutoka kwako Bwana. Sadaka inanena, sadaka inasema, sadaka inaponya, sadaka inafungua, sadaka inabariki, sadaka inahuisha. Yesu, kaipokee na hiyo nguvu iliyoko kwenye sadaka, hiyo siri iliyojificha kwenye sadaka, Yesu, ikafunguke juu yao, ikafunguke juu ya maisha yao, ifunguke juu ya watoto wao, ifunguke juu ya kanisa lako, katika jina la Yesu.
Mbele